Zaidi ya vilabu 15 vya mchezo wa mieleka nchini kutoka mikoa mbalimbali nchini vinataraji kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa ya taifa ya mchezo huu ambao ataanza kutimua vumbi Disemba 28 mwaka huu mkoani Morogoro, yakiwa chini ya chama cha mchezo wa mieleka hapa Tanzania.
Miongoni mwa timu zilizothibitisha kushiriki mashindano hayo ni klabu ya jeshi ya JKT ambao wanafanya mazoezi yake nje ya uwanja wa taifa wa ndani, ambapo kupitia kocha mkuu wa klabu hiyo Matias Lubani ameomba wadau wa mieleka kuiunga mkono timu hiyo pamoja na mchezo huo kiujumla ili uweze kufikia mafanikio kitaifa na kimataifa. Kocha huyo alielezea hali ya maendelezo ya wachezaji wake kuelekea katika mashindano hayo yanayotajwa kuwa ya ushindani wa hali ya juu na kuongeza kuwa wachezaji hao wako katika hali nzuri ya kuchuana na wachezaji watakaotoka vilabu vingine na kuahidi kufanya vizuri.
Changamoto nyingi, kwanza mashindano yetu tunakosa kwanza wadhamini na mambo mengi ambayo yanakosti mchezo wetu, kwa sababu mchezo wetu ni mgumu na unatakiwa muda mwingi sana. Sasa ukiangalia na sisi kwa sababu ni timu za nani za jeshi, kwa kidogo kuna mazingira ambayo ya nani, lakini timu za kiraia tunazikosa nyingi sana kulingana na mazingira.
Wanaangalia, wataniona, watatuona wote tunapofanya mambo mazuri, na tumejiandaa vizuri na tuna uhakika tutafanya vizuri zaidi.
Kiukweli tumejiandaa vizuri, nimeamini kweli kama wanawake tunaweza na tunatarajia ushindi.
Kikosi hicho cha JKT kinaundwa na wachezaji mbalimbali wakiwemo wanaume pamoja na wanawake wawili. Kutoka hapa Dar es Salaam, Rajab Chwaya, Channel 10.